Ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwenda Shalukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yote kimichezo ambako hivi sasa yaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Master Code, shabiki na mwanachama wa Young Africans. Msema kweli mwenyewe anajiita. Uko vizuri?
Safi kabisa dada.
Mambo yanakwenda?
Mwenyezi Mungu anasaidia.
Wazee wa bilioni 100.
Bilioni 100 ya mchongo ya propaganda. Ya, hamna bilioni 100.
Kwa Young Africans haina thamani ya bilioni 100.
Sio Yanga tu, yani hizi timu za Kiafrika hizi. Hata tukisema tuzungumze top 10 kwenye wale ambao wanashika top 10 wale vilabu bora 10, hakuna mwenye thamani ya bilioni 100. Au wenyewe National High yao thamani yao ni bilioni 88, unaelewa? Mamelodi nao the same kama hapo hapo, lakini hakuna timu ambayo imefika bilioni 100. Sisi ni propaganda, tumetafuta trending tuongele mitandaoni kwa sababu tulififia sana jezi za Simba na hii Simba Day ni kama ilikuwa imetuficha kwa watu wakaja na zile story ili tuzungumziwe, lakini hatuna timu yenye thamani bilioni 100.
Mpaka hivi sasa wekundu wa Msimbazi Simba wapo katika maandalizi yao ya tamasha lao siku ya kesho. Namna ambavyo ulivyowatazama maandalizi ya Simba, lakini Young Africans bado wanaendelea na hamasa zao kuelekea katika tamasha lao siku ya tarehe 12 katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale pale. Unaonaje maandalizi ya timu zote hizi mbili?
Maandalizi yanaenda vizuri, maandalizi ya kwetu ya Yanga yanaenda vizuri, lakini ya Simba yanaenda vizuri zaidi. Kwa sababu tukiangalia siku tatu kabla walikuwa washamaliza tiketi, unaelewa? Tofauti na sisi ambao tamasha yetu ni Ijumaa, mpaka sasa hivi tiketi bado ziko zote, yani hakuna ambayo imeisha, lakini Simba washamaliza mapema sana. So ukiangalia maandalizi ya kati ya timu yetu na Simba, Simba hao wako vizuri, wamejipanga vizuri zaidi. Na cha ajabu zaidi hawa jamaa wamekata tiketi kwa wingi, unaweza kusema labda ndo mabingwa msimu ulioisha, kumbe hawajachukua ubingwa zaidi ya misimu minne nyuma. Hawajachukua ubingwa wote yani, unaelewa? Lakini namna ambavyo wameshambulia tiketi, wanavyoenda kujaza uwanja ni kama mabingwa wapya. Kwa hiyo kuna la kujifunza kwa jamaa zetu hawa.
Unawaona Simba kama mabingwa wapya, Master Code. Umekiona nini cha tofauti ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba safari hii ambapo wamefanya usajili wao wenyewe wanaamini kwamba utaenda kuwavusha na kuwapeleka katika nchi ya ahadi?
Type ya usajili walioifanya, yani msimu huu Simba wamefanya usajili fulani hivi wa mahitaji ya mwalimu kwa ajili ya ubingwa, unaelewa? Kwa hiyo naona kabisa Simba anaenda kuwa mabingwa wapya wa ligi kuu na mashindano mengine mengine ambayo watashiriki. Kwa sababu ukiangalia uwezo wa kina Diruki, uwezo wa kina Maema, uwezo wa kina yule Selemani Mwalimu Gomez, ukiangalia uwezo wa kina Soa, ni watu fulani hivi wa kutisha, unaelewa? Kwa hiyo naona kabisa hawa hakuna mtu wa kuweza kuwaziwia. Wanaenda kutangaza ubingwa wa ligi kuu na wanaenda kufanya vizuri zaidi kwenye mashindano mengine.
Young Africans imetangaza kauli mbiu yao mpya kwamba mnaenda kugonga kichwani. Watani zenu wa jadi wekundu wa Msimbazi Simba wameitafsiri.
Wametutukanisha wale jamaa, wametutukanisha sana sana sana, kwa sababu hakuna kauli mbiu za hivyo yani. Yani watu ambao wanaelewa na wajua mpira, yani wanatafsiri tofauti, kwa sababu haiko kimpira hiyo kauli, unaelewa, haiko kimpira. Kwa hiyo ni kama wanaamua kutudhalilisha watu wa Yanga. Watafute namna nyingine ya kuweza kuswitch kauli za kimpira ili tuweze kwenda nazo sawa. Hii ya kupiga kichwani tunakwambia tunakula karanga ama tunakula miogo mara hivi na hivi ni
Wenyewe wanakuambia wanapakia vumbi la Kongo.
ama anatupakia vumbi la Kongo. Namsikia Ahmed Ally anakuambia kuleni mwenye karanga ale karanga, mwenye nini afanye anachoweza, wanataka vichwa. Sasa haiwezi kuwa kimpira hiyo kauli. Hiyo kauli haijakaa kimpira kabisa yani.
Haijakaa kimpira.
Ametudhalilisha viongozi wetu wa usemaji.
Unaondoka na kichwa cha nani sasa wewe? Unaondoka na kichwa cha nani?
Kichwa cha nani? Mimi bwana, mimi sipo. Mimi kwenye hiyo kupiga kichwani hiyo mimi kwa wasinitoe, wasiniingize kabisa. Mimi bwana napenda mpira na tunaenda kuangalia mpira. Sasa kusema tunataka vichwa, mimi vichwa sivitaki. Mimi nataka nikaangalie mpira mzuri basi.
Wote.
Wasije wakaniingiza kwenye utoto. Mimi sitaki kichwa. Mimi sio mtoto mwenzie. Mimi ni mtu ambaye napenda mpira.
Kwa Master Code umekataa kichwa.
Mimi sio masuala ya kutakana vichwa na nini, hapana, kwa ukweli. Hapana kabisa kabisa. Mimi nataka nikaangalie mpira, tukaangalia akina Mzize anafanya vizuri, tukaangalia akina Baka, akina Diarra, tufurahi. Lakini masuala tunapiga kichwani sio na nini, ni kauli za kama akina mama fulani hivi kwenye vijola, unaelewa? Unaona sasa huu mwendelezo unaendelea mpaka kesho. Hii haitakiwi. Hii ndio inafanya mpaka jezi zetu zionekane mbaya, unaelewa?
Mimi jezi ya Yanga huwezi amini, nimenunua zote tatu, lakini navaga tu ile moja ya kijani, at least kidogo ina muonekano mzuri, lakini jezi zingine zina vijembe vijembe na nini, kwa sababu haya maneno maneno ambayo watu ambao wanakuja tu wanafikiria, hawafanyi research, wanatamka tu bila kuangalia madhara ya yale maneno. Kwa hiyo ni kama hayaleti picha mzuri kwenye watu wanaopenda mpira wa miguu.
Unafikiria kitu gani kimesababisha jezi za Yanga zisitoke sana kama inavyosemekana kwa wekundu wa Msimbazi Simba kwamba mizigo yao inaenda kwa haraka zaidi?
Of course jezi za Simba zinatembea sana sana. Simba bwana, mara ya kwanza Simba alileta container kama 30 zilikata. Wakaagiza zingine zimekata. Nyekundu ndo hamna kabisa. Unaelewa, nyekundu kama hizi hapa hizi. Umeona jezi kama hii? Ehe, watu wananunua. Mimi ni Yanga pure, lakini hii nimeinunua kwa ajili ya wa mashabiki tu wa Simba yani. Jezi kali sana sana yani. Yaani na enjoy kuiangalia. Jezi nzuri ukiangalia haichoshi, jezi inavutia na kila kitu. Lakini jezi zetu zina ndala, zina maneno, zina vitu gani vieleweki. Mara walisepa. Kwanza kanuni hairuhusu. Yaani basi tu watu wa viongozi wa bodi ya ligi au TFF wanaamua tu kutufanyia nanili, kutufanyia fair, lakini hairuhusiwi jezi ya mpira iandikwe maneno ya kanga kama yale. Sio sheria.
Sio sheria.
Of course, yeah.
Sheria ifuate mkondo wake.
Yani inatakiwa hata wale akina Wallace Karia na viongozi wengine wa bodi ya ligi wafanye utafiti, hawa watu ambao wanaandika andika maneno ya kwenye kanga, maneno ya kwenye vijola, haya maswala wayastopishe, yasiwepo.
Lakini si ubunifu.
Hakuna ubunifu wa hivyo. Kwani Simba hajawahi kutufunga goli nyingi? Simba shatufunga mpaka goli 7 sisi, lakini hawajawahi kuandika kwenye jezi yao na wala hawajawahi kuweka bango barabarani kwamba tumewafunga hivi na hivi. Huu ni ushamba kama ushamba mwingine. Madrid msimu huu kapigika na Barcelona mara 4, alafu sio kwa goli 2 au 3, anafungwa 5, anafungwa 4, anafungwa, lakini hujawahi kuona Barcelona anaenda kuprint jezi zimeandikwa hapa sisi tumefunga goli Barcelona, tumemfunga Madrid goli kadhaa. Haitakiwi. Yani mpira magoli yale ni moja ya matokeo. Mtu akijichanganya na mpiga hata goli 3, 4, 5 mpaka 6 watu wanafungwa. Simba alimfunga nani yule Horoya goli 7, lakini hata hawajatamba, wamenyamaza tu. Huu ni ushamba kama ushamba mwingine. Na ndio maana Simba walivyocheza fainali msimu huu mashindano ya CAF, umeona wameshangilia, wameenda bungeni, hawajafanya chochote yani, kwa sababu ni moja ya stage za kawaida sana za mpira wa miguu. Kucheza fainali CAF, labda kunini, kuvaa zile medali ni mambo ya kawaida sana, lakini sisi tulivaa medali tulishinda nazo, wengine wakaenda kulala nazo, wakapiga nazo hadi picha. Sasa hii ikoje rafiki yangu? Yaani haitakiwi, sio mambo ya kimpira. Mtu ambaye anapenda mpira hawezi kushoboka na medali, hawezi kushoboka na kucheza fainali, hawezi kushoboka na vitu vidogo vidogo vya namna hiyo. Either tungekwenda kubeba ule ubingwa wa CAF shirikisho mwaka juzi 2023, ningesema yes, hapa tuna haki ya kufanya sherehe, tuna haki ya kujimambafai kwa sababu tumepiga hatua. Lakini fainali ambayo Simba ishacheza miaka kibao nyuma, sisi tunakuja tunashobokea sana. Kwa hiyo bado
Mzize dau lilifika mpaka bilioni 5, lakini wananchi wakasema kijana akwendi.
Mzize yule ambaye hajui hata kutuliza mpira, Mzize hajui chochote, Mzize hajui hata kupiga shuti, Mzize hajafika dau bilioni 5. Zile ni story, zile watu wametafuta trending, watu wanatafuta kuongelewa mitandaoni. Mzize thamani yake ni ndogo mno mno, unaelewa? Yaani Mzize na Soa ni the same, wanafanana, unaelewa? Mzize hata Selemani Mwalimu bado hamfikii. Selemani Mwalimu ametoka Wydad kaja Simba, amecheza mechi juzi ya naniliwe ya kimataifa ile ya Taifa Stars, kafunga goli, alafu sio goli tu labda la ndondokela, kawapunguza mabeki watatu, alafu anakuja na golikipa anampunguza, anafunga goli moja kali sana la kideo, goli bora. Lakini Mzize amepata chance kama zile, ameshindwa kuzitumia. Hana uwezo Mzize wa kuuza bilioni 5, uwezo wake ni mdogo sana sana sana. Kama akina nani yule sijui yule nani wa Geita Gold yule, Selemani Bwezi au nani mwingine jamaa aliendaga Kongo yule wa Geita Gold kipindi kile. Jina lake limetoka kidogo. Kwa hiyo uwezo wake ndio wa kawaida sana.
Wewe unamzungumzia nani yule aliyoshindaga na Mayele magoli mawili?
Alishindana kama yeye magoli kipindi kile, George Mpole. Kwa hiyo wanafanana uwezo wao George Mpole, huyo Mzize, wakina Soa au Mashaka yule wa Simba msimu uliopita yule, wale ndio wanafanana level zao. Lakini swala la kutuambia eti bilioni 5 au bilioni kadhaa bado, yani hana huo uwezo na hawezi kufikia. Na pale mtoto wa watu ndio ashamzimisha tayari kwenye sura ya kimpira yani. Yani hey, vile kumbania asiende kucheza nje, washamzimisha. Na wengi sio tu peke yake. Yanga wameshawazimisha wachezaji wengi sana sana ambao wana ndoto za kwenda kuchezea nje, lakini Yanga wanakuwa wanawabania wachezaji, mwisho wa siku wanakuwa wanaishia hapa hapa, ndoto zao zinazimika, wanakuwa kama watu wa kawaida tu.
Simba tumewaona wamefanya mabadiliko katika uongozi. Kuna baadhi ya viongozi kwa upande wa mwekezaji wanaweza kuingia, wakina Mzee Magori anaingia kama mwenyekiti, lakini pia wajumbe wakina Babla Gonzalez, wakina Swedi Nkwabi, wakina Azim Dewji. Unaiona wapi Simba?
Simba safari hii wameamua. Simba safari hii, yani wanachokitaka, yani hata siwezi kuelezea. Wanataka mambo fulani hivi makubwa sana sana ambayo yataenda kuandikwa kwenye historia kubwa za vitabu vya kimpira Afrika kwamba Simba alifanya jambo moja kubwa. Yule Babla alorudi yule sio mtu mzuri. Na wale akina Magori akina nani, wale ni watu wa mpira, wanajua mbinu za mpira, wanajua kila kitu. Wale wanakuja kufanya vitu ambavyo Simba vitaenda kuandikwa kwenye kitabu cha Kafu. Kwa hiyo Simba inakuja kufanya vitu vikubwa sana na nawapa pongezi kiukweli, kwa sababu wale ndio wanaosogeza mpira wetu kutoka ilipo Tanzania na kufanya mpira wetu wa Tanzania uwe worldwide, uwe mpana zaidi, ufahamike kila mipaka ya Afrika na duniani kwa ujumla.
Shukrani sana Master Code.
Poa, asante sana.
Asante sana. Kesho Simba Day utaenda?
Kesho hakika Simba Day. Simba Day uhakika ni lazima, yani mapema sana. Mapema sana. Auzi siwezi kuvaa kwa sababu mimi mtu unajua sisi bwana watu wa kibongo bongo, tukivaa jezi za Simba, kama mimi si mtu wa Yanga, nikisema nivaa jezi ya Simba watu watanitafsiri tofauti, oh huyu bwana anatuigizia, huyu Simba si na nini, kumbe mimi ni Yanga pure. Hizi nimenunua kwa sababu nimezipenda, natoa zawadi kwa watu wangu na familia yangu vile vile.
Huku Zuchu kule Mbosso.
Of course yeye itakuwa tamasha moja kubwa sana sana. Unajua ili tamasha la nini la Simba Day au hizi event ambazo zinafanyika hizi, Simba ndo anzilishi. Sisi Yanga tumekopi na kupesti kutoka kwa Simba, unaelewa? Kwa hiyo Simba kila anachokifanya kinakuwa ni kikubwa. Kuwaita wasanii, kufanya matokeo makubwa kama haya. Simba asha perform mpaka Diamond Platnumz pale uwanja wa Taifa, alishuka na ndege. Sisi bado, unaelewa? Kwa hiyo Simba ndo aloanzisha, sisi tunakuja tunakopi tu, yani tunafuata nyayo za Simba. Kwa hiyo nataka tuwapige saluti, wanaweza wale jamaa.
Shukrani sana.
Asante sana.